Refresh.
And moving on to the next one, tuko na Muki kutoka Makomando. Yeye bana amekuja kuwaweka sawa walimwengu wote wanaosema hawafanyi vizuri wakitoa kazi za solo. Yaani kila mmoja akitoa kazi zake binafsi haziendi, watu hawazielewi, lakini wanaona ni bora kabisa waendelee kufanya kazi kama kundi. Muki.
Okay, nina nafasi ya kufanya vitu vya kwangu kuna muda, kwa sababu kuna muda nina feeling ya wimbo fulani ambao ni upeleke kwenye jamii, lakini mwenzangu hiyo feeling hana. Umeelewa? Kwa hiyo mwenzangu labda hiyo feeling hana ya huo wimbo.
Fredi tena wewe.
Kwa hiyo mimi hainizuii Makomando, na ndio maana hata mkakati wetu tulianza toka miaka miwili nyuma, tulikuwa tumekaa wenyewe wawili bwana, ili na wewe una nafasi Makomando usikubane, lazima uwe utoe hisia zako kwenye jamii, kuelimisha jamii kupitia mziki, ili ifanikishe ule ujumbe ufike. Lazima wewe ndio mwenyewe unajua nini unachokifikiria kwenye kichwa chako. Kwa hiyo Makomando inabidi tupe nafasi, tukakubaliana. Kwa hiyo na ndio maana, lakini Makomando bado ipo na mziki ya Makomando kuna muda tuna feelings za pamoja. Umeelewa? Feelings za mwimbo huu mmoja inatoka, bwana kuna mimi nilifikia idea kama hiyo, bwana hivi tuingie studio. Tunaingia studio tunafanya. Kuna siku nilikaa na Blaza Niki kwa wilaya, nilikaa naye nilimshauri, sio kwamba tuliamua tu kwa tu kwamba Muki aimbe peke yake, Fred aimbe peke yake. Kuna watu nilikaa nao kama Blaza Niki, nikaongea naye, nikamwomba, nikamuuliza, akaniambia ni jambo zuri sana. Lazima Muki ujitengenezee wewe kama wewe kwenye mziki, tofauti nyinyi mnavyofanya mnapokuwa pamoja sana. Siku mmekuja mmechokwa. Unajua lazima kuna kuchokwa bana. Yaani watu wamewasikia sana. Mtu sasa anatamani kitu kipya, anamsikia tu Muki au amsikie Fred peke yake. Kwa hiyo akaniambia, akanielekeza, akaniambia muona kama sisi weusi brand weusi ni brand kubwa, lakini mimi brand yangu ni kubwa, Joh Makini niki nani Jinako, Lord Eyez, umeelewa? Umeona sisi. Kwa hiyo Lord Eyez mimi hata siku nikiwa niko busy, Lord Eyez anaweza kwenda kupiga show na watu wakamuelewa kwa sababu brand yake pia ni kubwa. Haya, Jinako, Joh Makini, umeelewa? Kwa hiyo pia sasa siku unawaleta weusi, hebu fikiria. Nakuja Niki, nakuja Jinako, nakuja mimi akanipa hilo darasa, ndio maana akatoa go ahead na washauri kama mmefikiria hivyo mmekuwa, fanyeni hivyo.
Acha usiriasi, maisha yataki usiriasi. Acha usiriasi, maisha yataki usiriasi.
Za ndani kabisa tulizinyaka kuwa Muki na NUH Mziwanda ni wana sana hadi wamefika stage ya kuvaliana nguo. Hebu cheki hizo picha. Msikilize Muki hapa akijibu tuhuma hizo za kuvaliana nguo na Nuh.
Of course Nuh ni mshikaji wangu sana, ni rafiki yangu sana sana.
Ndio mvaliane sasa.
No, sijasema kwa mpaka tunafikia hatua ya kuvaliana. Na kama hata kama tunavaliana basi ni sio nje, ndani ya kamera au nje ya kamera. Sijui nimepatia hapo. Yaani sio kwa watu waone yani, umeelewa? Kwamba tu imetokea tu bana, Muki nimeipenda hiyo.
Sijakuelewa.
Lakini sio mpaka wewe ndio ukapiga nao picha, kwa sababu mimi tayari nishapiga nao picha. Ila kwa hili ambalo linaloendelea, mimi nafikiri tuna designer mmoja. Umeelewa? Designer yetu ni huyu mmoja. Na hisi designer anavyoniletea mimi nguo na zivaa napiga nazo picha, labda hajui malengo yangu. Kwa sababu kuna picha pale nakuwa napiga zile kwa sababu labda za cover au kusafisha account yangu ya Instagram. Umeelewa? Dakika ya mwisho na Nuh naye ndio mshikaji wangu ambaye tuko pamoja. Kwa hiyo na yeye designer huyo huyo. Kwa hiyo anavyoona mimi navaa, kwa hiyo na yeye anamtaka designer huyo. Kwa hiyo mimi nampa bana, kuna kama ukitaka designer kupiga picha huyo hapa. Kwa hiyo sasa na hisi designer sio anakuwa anajisahau kwamba ile nguo ambayo mimi nimepiga nayo picha, kwa hiyo anamvalisha na Nuh. Mwisho wa siku na Nuh naye hajui. Mwisho wa siku Nuh naye hajui kama nguo ile nimevaa nimepiga picha. Kwa sababu hiyo imetokea hata kwa Ebitoke. Nguo ambayo nimevaa mimi japokuwa sijapiga nayo picha tu, nichukua clip ya video, clip nikapost. Ebitoke naye kapiga nayo picha. Umeelewa? Ambayo nimeivaa mimi. Umeelewa? Sasa mimi naona tu labda designer kwaga anajisahau. Umeelewa?
Madesigner wetu wa mtaani hawa bwana, wewe designer wa mambo gani sasa unaletayo? Lakini lisiwe tagi la designer ile. Inaonekana nyinyi mnapenda kuvaliana hivi.
Nimeshasema kama kuvaliana basi tunavaliana ile kishikaji ambayo labda nimekuja nyumbani au nimeenda kwake, umeelewa? Nimekuja nguo nimeipenda bwana.
Sasa amusi labda pengine labda inaweza ikawaharibia kwa maana ya brand, yani Wanaonekana mnavaliana, wanaonekana hawa sasa hawana hela kwenda kununua nguo ya mmoja mmoja.
No, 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 no.
Yaani kwamba ni wewe, yani kweli wewe uvue nguo afu aje kuvaa NUH MZIWANDA. Yaani
No, sisi ni marafiki. Mimi na NUH ni marafiki. Kwa hiyo kama nilivyokuwa na Fred, kwa hiyo sasa kesho na Fred akivaa nguo yangu watu wamshangae. Kwa sababu tunavaliana.
mimi nitashangaa.
Wewe utashangaa, lakini utashangaa tu.
Mambo ya zamani tena.
No. Yaani hiyo ni ushikaji ambayo mimi nguo nikiipenda naichukua, lakini kwenye hili ni designer, sio nguo ambayo, kwa sababu hata nguo zenyewe hizo ni fashion, ni sio nguo tu za kusema dukani.
Vipi?
Hiyo designer anashonesha mwenyewe hizo nguo. Ndio sio nguo za dukani tuseme kama hii. Na kusema maduka ya nguo kuvaa sisi hatuwezi kukosa kwa sababu brand yangu yenyewe inajieleza.
Huoni kama labda pengine sasa huyu designer anawadhalilisha, anawatia dhahma ya kuonekana kwamba nyinyi ni sio watu makini na au sio watu ambao mnatambua brand zenu kwa maana ya kuvaliana?
Ndio maana nimesema pale nyuma labda designer amejisahau na nimemwambia.
Sio mara moja, lakini anajisahau vipi?
Ndio hapo sasa na mimi mwenyewe hapo kidogo ndo nahisi anajisahau vipi, lakini nilimpigia simu na nikamwambia uwe makini kwa sababu kama NUH ameenda kupiga picha amelipia hela. Kwa hiyo pia hawezi kusema hizi picha sizipost. Na mwenyewe kajiona katoka unyama bila kuingia kwenye IG yangu. Kwa hiyo mwenyewe mimi la japo kwa mimi ndo wa kwanza kupiga. Kwa hiyo mimi nafikiri designer tu inabidi awe makini, kama naiona interview hapa inabidi tu Gujo awe makini.
Ana stoku. Stoku ana.
Sijajua stock wanazo za kutosha kwa sababu mbona wanawavesha watu wengi.
Kuvalisha watu wengi ndio maana kodi zinarudiwa.
Nahisi hiyo ni bahati mbaya tu imetokea. Kama wewe kuna bahati mbaya ambazo zinaweza zikakutokea. Naambia tu mashabiki zangu pia na mashabiki wa Makomando kwamba waamke wawe karibu na sisi kwenye akaunti zetu. Mimi natumia Muki_Mingo Instagram na Instagram ya Makomando, Makomando 255 underscore, pia YouTube channel yangu natumia Muki. Kwa hiyo subscribe YouTube channel ya kwangu na channel ya YouTube channel ya Makomando.
Vitambaa vinapatikana S Madangote, Sinza Afrika sana. Usisahau Kariakoo ni duka moja tu. Watu wanazungumza kuhusu Kariakoo, lakini mimi nazungumza kuhusu Davis Sportwear, midundo na nini, unadondoka hapo kiunyama kabisa. Nguo yani imevaliwa na watu wengi kushinda
Kwenye kushinda, yani nguo imevaliwa na watu wengi kushinda ushiriki wa wewe mwaliko wa kualikwa na watu wengi kwenye birthday party.
nguo sitaki. Kwa hiyo nguo itokapo inaenda kufuliwa tena.
Inaenda kuiti.
Yaani nguo kisha vikwapa vipi? Kijasho cha nungu kijana namna gani ni vipi? Mambo ya zamani haya.
Sisi ni wasafi sana. Kama mimi ni msafi, always ni msafi. Napenda sana kunukia.